Wewe hii hela itamtunza huyu hata anapohitaji huyu mzee Masangura, hata akitaka juisi shilingi 500,000. Haya,
Majira ya nyumbani.
Au zake nimeshawapa. Jamani, poleni, lakini tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnazozifanya. Unaitwa nani baba?
Naitwa Jafari.
Jafari. Jafari nani?
Naongea mheshimiwa Jafari Juma Ndombero.
Pole sana Jafari. Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijaamini kilichotokea mpaka wakati nipo hapa naongea na wewe.
Ndio. Mungu atakusaidia baba. Jafari, ukapona na Mungu akujalie.
Naam,
Hii hapa hela itakutunza baba. Utakuwa unanunua hata juisi ukiwa hapa.
na ukweli tokea asubuhi hakuja kuona.
Basi hii hapa shilingi 500,000 utakuwa unaagiza, watakuwa wanakununulia, unawatuma manesi watakuhudumia.
Asante sana baba.
Haya, asante sana. Haya, Mungu akusaidie sana. Haya, asante. Jamani, nimewasumbua. Nimewasumbua, mnisamehe. Hujambo baba? Pole sana. Unaitwa nani? Ramadhani. Ramadhani nani? Ramadhani Rajabu. Haya, pole. Unaendeleaje sasa? Hii hapa hela basi itakusaidia, utapata kununua vitu, unawatuma manesi. Sawa, unachotaka Mungu atakusaidia. Haya. Jambo baba. Umeshaongea wewe? Bado huyo hapa. Miki bado. Ujambo baba? Marhaba, unaendeleaje? Vipi hali yako? Mbona unaogopa miki? Hamna. Pole sana. Mimi nimekuja kukusalimu. Mungu akusaidie upone haraka. Hii hapa na yeye itakusaidia kunywa. Unanunua na juisi. Haya. Jamani, madaktari na manesi, hii hapa shida iwasaidie. Mtanunua chochote na ninyi, hata juisi hata nini, wakati ni shilingi milioni 1. Sawa, tunawashukuru sana kwa kuwahudumia wagonjwa hawa na Mungu awabariki sana. Haya. Nimeshamaliza.
Hapa
Au nimeshamaliza. Jamani, poleni sana. Poleni sana.
Sana kama kwa ujumla wameungua sana, kwa sababu sisi katika wagonjwa walioungua huwa tunahesabu sehemu ya mwili iliyoungua. Kwa hiyo walio wengi wameungua zaidi ya 50% mpaka 70. Sasa inavyozidi kuwa asilimia inavyozidi kuwa kubwa ya mwili iliyoungua, basi hata madhara ya moto yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo ni wachache sana ambao ni kama watu wanane ambao asilimia ziko chini ya 50. Walio wengi ni zaidi ya 50 na average ni 70. Sehemu ya mwili yote imeungua. Kwa hiyo inasababisha kwamba sasa wengine kama hawa unakuta amevuta moshi wakati anaungua, amevuta ule moshi. Sasa kuvuta ule moshi, basi unakuta kwamba inaleta madhara hata katika upumuaji, inabidi asaidiwe na vitu kama oxygen
Na kwa sababu moshi wenyewe nao ulikuwa na petroli.
na petrol. Sasa ulikuwa na moto.
Kwa hiyo ulikuwa na moto.
Sasa unapoingia kwenye, anapovuta hewa na kwenye mapafu, sasa ule upumuaji wake unakuwa wa shida na unaongezea hata yale madhara ya moto yanakuwa makubwa zaidi. Wameungua sana, tunaendelea kuwahudumia.
Na wewe ndio unahusika na eneo.
Tunahusika na hapa walioungua. Asante. Asante.
Sasa na hela hapa ninyi mtawasaidia mtanunua shilingi milioni 1 hapa nimpe daktari. Hii hapa.
Pili, hawana nyinyi na upande na madaktari na nini na manesi, lakini tunashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mungu awajalie sana. Poleni sana, sitaki niwasumbue wote, ninyi endeleeni na kazi. Asante jamani, manesi na madaktari, asanteni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya na Mungu awabariki sana. Na wagonjwa Mungu awajalie mpone mapema. Asanteni sana jamani. Hamjambo? Haya jamani, hamjambo sana. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya na Mungu awajalie sana, awajalie sana, na sisi tunawapenda sana kwa kazi mnayoifanya ya Mungu. Wagonjwa wetu wanaendeleaje? Wanaendelea eh? Basi asante sana. Basi hii hapa itawasaidia na ninyi hapa shilingi 500,000 mtakunywa hata juisi hapa. Jambo jamani. Jambo, jambo sana. Wagonjwa wanaendeleaje Captain? Kuna wagonjwa wangapi hapa? Ndio. Maendeleo yao? Ndio. Okay. Huyu mama naongea. Naweza nikamsalimia. Funike kidogo. Very well. Haya basi, kwa naongea na huyo wagonjwa. Mama ujambo? Ndio. Unaitwa nani? Unaitwa Asha nani? Asha Selemani. Pole, hali yako inaendeleaje? Ndio. Haya. Ulikuwa hapo hapo na ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa mama lishe? Ndio. Haya, sasa hii hapa basi 500,000 itakusaidia kununua hata juisi ukiwa hapa.
Haya babangu, Mungu akujalie.
Na wewe Mungu akujalie sana. Utapona tu, Mungu ni mwema.
Asante baba, nilikuwa nakuonaga kwenye TV, Mungu akujalie baba.
Mama, naomba usilie Asha.
Nimeumia sana sehemu za tumbo.
Mungu atakusimamia, Mungu atakutunza.
Amina, amina.
Mungu ni mwema, Mungu siku zote atakusimamia.
Haya, asante baba, nashukuru.
Haya Asha, asante sana. Mungu akujalie sana. Haya. Mama ujambo? Marahaba. Unaitwa nani mama? Unaitwa nani? Abelina Pastor. Hali yako unaendeleaje? Ndio. Basi Abelina, Mungu atakusaidia. Haya. Hii hapa hela shilingi 500,000 itakusaidia. Mimi naitwa Magufuli. Haya, hii hapa itakutunza. Naomba nakuwekea hapa kwenye kifua chako baba. Mungu akusaidie, akuponye katika majina yote ya Mungu. Haya, amina. Asha, Mungu atakusaidia. Acha kulia mama. Haya, asante. Ndio. Mungu atawasimamia, mumtangulize Mungu mbele. Haya, asante sana. Haya.
Mungu akuweke baba.
Na ninyi Mungu awatunze mpone haraka. Mama ujambo? Unaitwa nani mama? Mariamu Joseph Mayara. Ujambo, naendeleaje? Unatoka Morogoro au unakaa wapi? Unaishi Morogoro. Basi Mariamu, Mungu akusaidie upone. Hii hapa hela basi. Mimi naitwa Magufuli. Haya, Mungu akujalie upone haraka Mariamu. Haya, jamani poleni sana. Haya. Jamani, hamjambo? Marhaba, habari zenu? Unaitwa nani mama? Agata. Unaendeleaje Agata? Hii hapa basi itakusaidia Agata kuwa unakula hapa chakula na nini. Mungu akusaidie. Na huyu Anaitwa nani? Lea nani? Asher. Lea Asher, hii hapa hela mama itakusaidia, Mungu akutunze na mpone haraka na kuwekea hapa kwenye kifua mama.